Kuku kama mfukuza na defender kitu gani?
Ukasese shoga yangu.
Mipumzi hea hea, mipumzi tikatika.
Wewe acha shoga yangu. Kuhangaika huku na mabwana wasioeleweka. Mwanzo ndo nimegundua leo.
Kitu
Mume wangu anafanya biashara ya vichwa Punga.
biashara ya vichwa?
Vichwa ndio.
Biashara vichwa ndio biashara gani? Mbona sijakuelewa?
Vichwa uelewi nini usichokielewa Punga, kichwa kama iko chako.
Angili jasusi.
Bwana naye tatizo unagubu mume wangu. Wewe mtu tuna miaka mingapi? Hujanizoea tu kipindi chote hiko. Mtu mambo mengine anatokea bahati mbaya, lakini wewe ukishikilia jambo basi ndo hilo hilo.
Yaani wewe hiyo bahati mbaya hiyo basi isingekuwepo, sijui ungeongelea nini. Kwa sababu hiyo ndo mambo yako kila siku, bahati mbaya, bahati mbaya. Sometime unajua mimi nitachoka mambo haya. Oho.
Sasa uchoke unaanzaje kumekucha nani tena?
Bosi wangu. Hello bosi. Ya, sasa umeniambia utanipigia simu, mimi ndo nikawa nasubiri simu yako. Ehe, hiyo hiyo issue ya kichwa hiyo ndo naitaka. Ulisema unataka vichwa vingapi? Vichwa viwili. Sasa vichwa viwili bosi, basi chapu tu hivyo unavipata. Leo na kesho mimi tunakutafutia vichwa viwili chapu tu yani. Hela si ipo. Ah, anasema hela si ipo hela. Basi niandalie hela bosi wangu hapo.
Sasa itakuwaje?
Kwa hiyo Punga shoga yangu unavyoona hapa naogopa. Hata kurudi nyumbani sitaki.
Rudi kwa mumeo wewe vipi?
Punga shoga yangu, twende wote kwako, mimi naogopa.
Kwangu tena? Kwangu vipi wakati unajua mimi chumba changu kile biashara unataka kunishindisha njaa?
Nitakuwa natoka nje akija mtu.
Kwa hilo lututu ulokuwa nalo shogangu, maana unatetemeka, ngoja tu nikustiri. Tu maana usije kaenda kutolewa kichwa hiko.
Shoga yangu, nikitolewa kichwa ndugu yangu.
Twende, twende.
Utaenda na nani kwenye vigodoro?
Twende shogangu nikustiri tu. Maana ulikuwa na lututu ya hatari. Huyo anakuja.
Hey, vipi tena mbona spidi hivyo eh?
Twende bwana, si akaja huko.
Ngoja. Huyu shoga rafiki yake.
Usitakuja kitu gani, unashangaa kitu gani?
Naona
Rafiki yako anafanya biashara ya vichwa. Jangili.
vichwa.
Unachoshangaa kitu gani? Muone mwanya wako unasema uchochoro wa pengo, uchochoro wa pango.
Asa mimi sijui sielewi kabisa.
Limeniponyoka.
Unajua mimi sielewi mnachoongea.
Rafiki yako anafanya biashara ya vichwa.
Vichwa gani tena?
Vichwa wewe hujui vichwa. Kichwa kama iko cha kwako anafanya biashara rafiki yako. Kwanza huyu
Yaani biashara ya kichwa. Rafiki yangu mimi.
Hujui au? Hujui kitu gani? Hujui.
Ah.
Acha unafiki. Nyinyi ndo wamoja nyinyi, mwangalie macho yake, macho madogo unasema karafuu za Zanzibar. Shoga yangu tuondoke bwana.
anajua huyu.
Anafanya biashara ya vichwa.
Twende shoga yangu.
Nenda huko.
Mbona makubwa haya?
Ah, ndugu yangu.
Ah, usinishike. Usinishike. Kwani mchezo wako mimi sijui wewe? Yaani wewe unaleta urafiki na mimi ili unitoe kichwa? Eh? Taarifa zako mimi ninazo zote. Unipati kwa taarifa yako. Yaani unipati.
Hebu njoo bwana.
Ah, wewe kaa mbali. Mimi nazijua taarifa zako. Wewe unatoa watu vichwa, kwani mimi sikujui? Mwanangu mimi unipati, mimi nakukataa, mimi na wewe urafiki imeisha hiyo.
Yaani wachawi kweli jao.
Wewe mimi na ni mchawi, wewe unataka vichwa vya watu nini? Kama sio ushirikina.
Yaani nashangaa wachawi wamekuloga hadi wewe rafiki yangu unaongea mambo hayo. Hi.
Ah, wewe hapana bwana, mimi na wewe ah.
Huyu Chebe ana nini huyu? Wewe Chebe.
Ah ah, nikatae bwana.
Ndio biashara yake hiyo.
Mimi kila nikimwambia dada yake
Basi mimi ndo naleta hapa bosi.
Huyu hapa.
Ehe. Kaka.
Hapo hapo tulia.
Simama kwanza.
Tulia hapo hapo.
Vipi?
Vipi kitu gani hujui? Vipi kitu gani? Tena nikuangalie vizuri hapa. Hujui.
Yaani kuna jambo gani kwani inaendelea, mbona sherehe?
Jangili jamani, mashoga zangu ndo huyu. Biashara yake muuza vichwa, mshenzi mshenzinyo huyu.
Hey, yaani na ningechelewa kidogo ungekuta na mimi kichwa changu kishatoka tayari.
Kama biashara zimeisha vile sio na haya. Alafu anajifanya haelewi kaka kana haya huyu uachi.
Ehe, mpe.
Kaka, hivi kwa unauza vichwa? Kaka na biashara yako hiyo?
Jamani sikizeni, mimi ni kweli nauza vichwa.
Sema
Hey!
Si nilikwambia?
Biashara zimeisha.
Wewe unauaga watu Mungu wangu.
kwa hiyo kuna vichwa.
Na hapa ndo naenda kuviuza.
Ndugu yangu mimi naomba niondoke.
Huyu nikae naye pale.
Ah. Sasa mimi nashangaa mnasema biashara haramu. Nyinyi mnajua mimi nauza vichwa gani?
Vichwa gani? Vichwa gani?
Vitu vingine mnauliza.
Vichwa gani kama sio vya watu?
Vichwa gani kama sio vichwa vya watu?
Eti sio kuwa na haya wewe.
Hebu tuonyeshe.
Kazi umekosa.
Mimi niuze vichwa vya watu vya nini?
Ovyo.
Vichwa si viwili hivi hapa.
Allah! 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 Allah!
Yaani ukanichosha mimi huyu. Hem, tuondokeni.
Uache kusumbua watu.
Yaani anatusumbua sisi tunatoka huko.
Na nyumba mjui vile vile.
Hatujui kitu gani, kumbe vichwa vya chaji halafu tunasumbuana.
Wewe hebu ingia ndani. Ingia ndani.
Yaani ningejua kama vitu vya chaji nisingekuja.
Umbea tu.